Kesho tuna mchezo dhidi ya Pamba FC. Niseme tu kwamba ni mchezo mgumu sana, na kila mwanasimba lazima atambue kwamba kesho tuna mchezo mgumu, sio mchezo wa kuingia kichwa kichwa hata kidogo. Hakuna ubisha kwamba tunacheza na timu ndogo sana. Timu ya Pamba ni katimu kadogo mno, ndio imepanda ligi kuu, ni katimu kachanga vibaya vibaya. Lakini hatupaswi kwa namna yeyote ile kwenda kimazoea katika mchezo huu. Lazima twende katika mchezo huo tukiwa tumejidhatiti kweli kweli. Na mimi niwapongeze viongozi wa Simba mkoa wa Mwanza, wamefanya maandalizi makubwa kuanzia kwenye mapokezi na kuhakikisha kwamba wanaisimamia Simba ili iweze kupata ushindi siku ya kesho. Ni mchezo mgumu na ni mchezo muhimu sana kwetu kupata ushindi. Ni muhimu kwa sababu ushindi wa kesho utatutengenezea mazingira mazuri kuelekea mechi yetu ya tarehe 27. Tukishinda kesho tunaongeza confidence zaidi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 27, na kinyume chake inakuwa ni hivyo hivyo. Ni mchezo mgumu, Pamba na wenyewe pamoja na uchanga wao, lakini wamejipanga vizuri, na kama haitoshi wameanza ligi vibaya, lakini hivi sasa ukiangalia trend yao ya matokeo unaona kabisa kuna improvement kubwa. Wana mwalimu mzuri Minziro ambaye maisha yake yote wamekuwa ni mpira wa Tanzania, kwa hiyo anaweza akafanya chochote katika wakati wowote. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunapaswa kwenda kwa umakini wa hali ya juu, tunapaswa kujiandaa vizuri ili twende tukampelekee pumzi ya moto Pamba Jiji, tuondoke na alama tatu, twende tukajiandae na mechi ya kombe la shirikisho. Lakini vile vile tuna mechi ya kombe la shirikisho siku ya tarehe 27 dhidi ya Bravos do Maquis ya pale Angola. Nao ni mchezo mgumu kweli kweli, lazima tujiandae vizuri. Na katika mchezo huo hatuhitaji kingine chochote zaidi ya kupata ushindi. Timu ya kupata ushindi tunayo. Benchi la ufundi la kutupa ushindi tunalo, lakini hivyo vyote havitoshi pasina kuingia na userious katika mchezo huu. Hatuwezi kupata ushindi bila support ya mashabiki wetu wa Simba Sports Club. Lazima mashabiki na wao watimize wajibu wao, watimize majukumu yao ili tuweze kupata ushindi. Tunataka kuanza vizuri michuano ya kombe la shirikisho, tuanze na ushindi katika mchezo huo ili tuwe na mwenendo mzuri katika mechi nyingine ambazo zimesalia. Kwa ubora wa timu tuliyokuwa nayo, tunayo imani kubwa ya kupata ushindi, lakini haitawezekana hivi hivi kiwepesi. Lazima tujidhatiti na tujipange sawa sawa. Na sisi Simba Sports Club, silaha yetu ya msingi ni mashabiki wetu. Mashabiki watimize wajibu wao wa kununua tiketi na kuja uwanjani, mengine watuache sisi tuwapelekee ubaya ubwela. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ambao wananisikiliza hivi sasa watambue ya kwamba wanao wajibu mkubwa wa kuisaidia timu kupata ushindi siku ya tarehe 27. Naam, wale wa Mwanza na kanda ya Ziwa watambue ya kwamba wanao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho tupo ugenini, lakini kiuhalisia Simba Sports Club Mwanza ni nyumbani kwao. Kwa hiyo tunahitaji kujaa kwa wingi katika uwanja wa Kirumba. Mashabiki wa Simba kutoka kona zote za kanda ya Ziwa kesho waje kwa wingi katika uwanja wa Kirumba, kwa pamoja tushirikiane kumwangamiza Pamba. Na mashabiki wote wa Simba wanapaswa kufahamu ya kwamba hii sio vita ya mkoa na Simba, hii ni vita ya Simba na Pamba. Tuhakikishe tunakwenda kumwangamiza Pamba ili mnyama aondoke na alama tatu. Na jambo moja la mwisho la kusisitiza ni kwamba tunatoa tahadhari kwa mashabiki wa wachezaji wa Pamba na timu ya Pamba kwa ujumla, wacheze mpira na mchezo wa kiungwana.